Lakini sasa wacha aseme jambo.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wa dini zetu, Kanisa la Kikristo na Kiislamu, viongozi wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi na wananchi wa Pwani, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mimi ningependa pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ameweza kutupatia kufika hapa Pwani kwa ajili ya shukrani. Tunasema asante kwa ajili ya neno lake ambalo tumeweza kuhubiriwa siku ya leo. Mnajua Waswahili wanasema ahadi ni deni, lakini leo tumejua kwamba ahadi ni kungojea, si ni kweli? Kwa hivyo tumekuja kusema asante kwa yale Mungu amezidi kutufanyia na ataendelea kutufanyia. Na mimi nimesema niweze pia kufika hapa pamoja na Rais kusema kwamba Mungu amekuwa mwema. Safari ambayo yeye pamoja na viongozi wengine wameanza karibu mwaka mmoja ambao ulipita na bado wanaendelea. Mimi tu ningependa kusihi sisi kama Wakenya tuzidi kuwaombea ili Mungu aweze kuwasaidia waweze kutimiza yale malengo na yale yote ambayo waliweza kuahidi watu wa Kenya. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Najua kwamba nimekuwa hapa pia na nimeweza kutembea nikaongea na kina mama kidogo, tukiwa na women rep wetu Mheshimiwa Zamzam Mohamed pamoja na waziri wetu wa gender Aisha. Pia niliweza kufika kule kwa mji wa Salama kuweza kuona watoto wetu ambao wameachwa, lakini hao wa mji wa Salama wameweza kuwachukua na kuwapeleka mahali. Pia nikatembea pale kwa nyumba ya wazee na kuona kazi ambayo kaunti yetu ya Mombasa inafanya kuhakikisha kwamba wazee wetu pia wanaweza kuangaliwa na kulishwa na kulindwa vizuri. Wacha tu niseme kwamba watoto wa Kenya ni watoto wetu sisi wote. Kuna jambo moja ambayo rais wetu anatuambia kila wakati kwamba tuweze kulinda watoto wetu, kwamba katika manyumba yetu tuko na chumba moja ama tuko na kiti moja katika meza la kulia la mtoto mwingine wa Kenya, ndio tusiweze kuacha watoto wetu waachwe kule nje na waumie. Kwa hivyo mimi tu ningesema kwamba tuweze kuwa watu ambao tunalinda watoto wengine hata kama sisi wenyewe hatukuwazaa. Kwa hivyo naomba haswa kina mama, maana hiyo ni kazi yetu, tuone kama vile tunaweza kusaidia watoto wa Kenya na watoto wa watu wengine. Mungu atubariki, Mungu awabariki, na tunaomba kwa ajili ya serikali yetu kwamba Mungu azidi kumwongoza rais wetu pamoja na viongozi wote ili waweze kuongoza nchi yetu ya Kenya kwa njia ambayo inamfurahisha Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.